Ni kikao kilichofanyika katika chuo kikuu cha Catholic jijini Nairobi, kikao kilichowapa washikadau katika sekta ya elimu nafasi ya kusikiliza mapendekezo ya viongozi wa Kenya Kwanza kuhusu elimu kwa watoto wa humu nchini. Ruto ameonyesha ari ya kuunga mkono mfumo wa CBC unaoendelea kwa sasa licha ya changamoto zinazochipuka kuhusu mfumo huo.
Government under Section 26 should have a university in each of the counties. Right now, we have 31 public universities in Kenya, which means we have a number of counties that do not have universities. And here we are asking the Kenya Kwanza administration to look at how to make this right.
We all agree that our education should move in the direction of not just knowledge and exams. It should move in the direction of knowledge, skills, competencies, and value-based education.
And when we conduct education in the process of dialogue in this way, we will never go wrong. I wish to remind everybody that Kenya, for the last couple of years, has been number one at the top in terms of global competitiveness in education, both in quality and access.
Washikadau katika sekta ya elimu wamependekeza uwepo wa vyuo vikuu vya serikali katika kaunti zote za humu nchini, huku viongozi wa Kenya Kwanza wakionyesha ari ya kuendeleza mfumo wa CBC ambao utaboresha maisha ya watoto humu nchini.
We shall improve on the utilization of resources so that our children, who are the bedrock of what we want to achieve, whether industrialization or whatever, that they are properly educated at all times. This is absolutely critical.
Bottom up is enabled by the kind of education that we have. Accessible, affordable, relevant, and the right quality of education. That 5 years down the road, it's time to review, in accordance with UNESCO recommendations, the CBC program, so that the issues that have been identified by teachers, by parents, by students, and other stakeholders can be subjected to a robust public conversation.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha kwa upande wake amekiri kufurahishwa na jinsi vigogo wakuu katika mbio za urais wanavyoonyesha ari ya kuunga mkono mfumo mpya wa CBC.
In terms of the general preparedness for the competency-based curriculum, I am glad and I want to thank the political class, because it seems we are accepting that CBC is here to stay. And that is the way to go, because we produced our children with our own blood, isn't it? So there is no need for us to play with them like chess in a game of politics. So I'm saying this because I've now seen that it looks like all the big political players accept that CBC will be there. They will just tweak 1, 2, and 3. And this is important for our children and also important for the parents, not to be confused, because this is the way to go.
Elimu ni nguzo kuu kwa maisha ya Wakenya na kila kiongozi ana haki ya kuimarisha elimu kwa wote. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.